Kwa jina lingine ndio kifua.
Tumpigie makofi mzee. Sasa kwa sababu mlikuwa hamtaki kujibu, mimi nampa zawadi hii. Sasa si nawauliza mtaki? Eh? Eti wazee wangu, mmeshindwa wenyewe hapa. Kwa hiyo msimuonee wivu bwana, halali yake hiyo. Ndenyende oye! Wakina mama oye! Wakina mama oye! Wakina baba oye! Jamani, kwa majina naitwa Dr. Mkasange Kiongole, mratibu wa kifua kikuu na ukoma wa wilaya, ugonjwa wa TB. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao umeenea kwa kiwango kikubwa katika halmashauri yetu au wilaya yetu ya Tunduru, na ndio maana ofisi ya mganga mkuu wa wilaya kupitia kitengo cha TB na ukoma kinazunguka katika maeneo mbalimbali, kwa maana ya vijiji mbalimbali, kukutana na wananchi ili kuweza kutoa hii elimu ya ugonjwa wa kifua kikuu au TB kwa wengine ambao wamezoea kuiita, ili wananchi au jamii kwa ujumla tuweze kujua hii TB ni nini, inaeneaje, inasababishwa na nini, tutajizuiaje ili tusipate haya maambukizi, na kama tutapata maambukizi haya ya TB tufanyeje ili kutoka kwenye hiyo hatari ya huo ugonjwa wa kifua kikuu. Na kwa nini tunaiongelea TB? Kwa nini TB tumeishikia bango kubwa sana yanayoua kwa haraka kubwa sana? TB ni mmojawapo. TB ni mojawapo. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, Shirika la Afya Ulimwenguni likishirikiana na Wizara ya Afya kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja wanataka kuhakikisha kuwa huu ugonjwa wa kifua kikuu au TB usiwepo katika nchi yetu ya Tanzania mpaka kufika mwaka 2035. 2035 huu ugonjwa wa TB wanataka usiwepo, huo umemalizika. Kwa wale wazee wetu wa zamani, miaka hiyo ya zamani kulikuwa na ugonjwa unaitwa ndui, si ndio wazee wangu? Kulikuwa na ugonjwa unaitwa ndui, sio wengine tumeusoma tu kwenye vitabu, hatujawahi kuuona, lakini ulikuwa unaua sana, na ulikuwa ukisalimika kupona unakuachia madhara ya mabaka mabaka, yani ngozi inakuwa kama chui fulani hivi, si ndio wazee? Ehe. Lakini dunia ilipigana mpaka leo hiyo ndui ni hadithi. Hiyo ndui tunaisimulia. Ndicho kinachotakiwa kutokea au kinachotaka kutokea kwenye ugonjwa huu wa TB, kuhakikisha kuwa mpaka kufika huu mwaka 35 hii TB isiwepo duniani, TB isiwepo Tanzania, TB isiwepo Tunduru, TB isiwepo Ndenyende. Sijui naeleweka wazee wangu? Na kama tulivyosema, huu ugonjwa wa TB ni ugonjwa ambao unaua kwa haraka sana. Ukichukua katika magonjwa haya matatu ambayo watu tunayaogopa sana, kwanza kuna malaria, pili kuna HIV, tatu kuna TB. Katika haya magonjwa matatu haya, TB ndio inaongoza kuua kuliko magonjwa mengine. Narudia tena, TB ndio inaongoza kuua kuliko magonjwa mengine. Kwa na HIV lakini ana TB, anaanzishiwa kwanza dawa za TB, dawa za HIV zinasimamishwa kwa muda mpaka yule mtu afya yake itapokaa vizuri ndani ya wiki mbili, ndipo ataanzishiwa dawa za HIV huku anachanganya na zile dawa za TB. Kutokana na hilo, huu ugonjwa wa TB ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa.
kutoka kwa mtu mwingine ambaye tayari ana wadudu wa TB kwenda kwa mtu mwingine ambaye hana wadudu wa TB. Na ninaamini hakuna binadamu asiyevuta hewa, au yupo binadamu ambaye anaishi bila kutegemea hewa hapa? Kwa asilimia kubwa ya ugonjwa huu wa TB unaambukizwa kwa njia ya hewa, na wadudu wa TB ni wadogo wadogo sana ambao wewe na mimi kwa macho ya kawaida hatuwezi kuwaona, bali wanaweza kuonekana kwa vyombo maalum vya kisayansi. Lakini TB hii sio inaambukizwa kwa njia ya hewa tu. Kuna njia nyingine ambazo zinaweza zikasababisha mtu akapata maambukizi ya ugonjwa wa TB, na ambazo tunazo, tunacheza nazo, na kwa sababu hatuelewi basi tunaona tu ni hali ya kawaida. Hii TB, njia nyingine ambayo inaweza kusababisha wewe upate maambukizi ya ugonjwa wa TB ni kunywa maziwa ya ng'ombe yasiyochemshwa. Narudia tena, kunywa maziwa ya ng'ombe yasiyochemshwa. Ukinywa maziwa ya ng'ombe yasiyochemshwa, na yule ng'ombe pengine alikuwa tayari ana wadudu wa TB, wewe unaokunywa hayo maziwa unapata maambukizi ya TB. Na ndio maana tunashauri madaktari wetu, manesi wetu, viongozi wetu wanatushauri kabla hatujanywa hayo maziwa ni vyema kwanza tukayachemsha. Lengo la kuchemsha ni kuua vijidudu ambavyo pengine ukivinywa wewe kwa kupitia yale maziwa unaweza kupata maradhi mbalimbali ikiwepo TB. Na mdudu ambaye anasababisha huu TB kwa kupitia maziwa anaitwa bovine tuberculosis. Hapatikani sehemu nyingine, anapatikana kwenye maziwa ya ng'ombe tu. Msije mkasema maziwa ya mama nayo yanaweza kusababisha mtu akapata TB. Na sisi huku Ndenyende maziwa yapo au hayapo jamani? Tuna bahati ya kuwa na wafugaji. Je, hao wafugaji wetu ng'ombe wao wanawatibu inavyotakiwa? Hilo ni swali jingine. Kwa hiyo kwa sababu hatuna uhakika, ni vema tukawa tunayachemsha. Lakini njia nyingine ya kuweza kupata maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu au TB ni kula nyama ya ndege ambayo haijaiva vizuri. Narudia tena, ni kula nyama ya ndege ambayo haijaiva vizuri. Jamani, tunavijua vijojolo? Eti wazee wangu, mjimaji jojolo? Sasa wale ndege wengine wanakuwa na ugonjwa wa TB. Sisi tunapowanasa kwenye ulimbo au kwenye nyavu au kwa njia yoyote ile, tunatakiwa tunapoenda kuwapika waive, tusiwababue. Wengine tuna tabia tu ya kubabua, kutia pilipili na chumvi ikunonga ugali. Au hatufanyi hivyo wazee wangu? Na tena tunawalazimisha wakina mama asikauke sana huyo. Sasa asikauke sana maana yake kuwa unasababisha yule mdudu wa TB aliyokuwepo kwenye ile nyama ya ndege asife. Kwa hiyo kuna njia hizi tatu, lakini njia kubwa ni njia ya hewa ambayo inachukua asilimia 85 mpaka 90 kuambukiza binadamu ugonjwa wa TB. Sasa utapataje hii TB kwa njia ya hewa? Mfano, mimi hapa ninaongea, ninapoongea chembe chembe za mate zinatoka mdomoni, mvuke unatoka mdomoni, au ninapokooa au ninapopiga chafya, chembe chembe za mate zinapotoka mdomoni, mtu aliyo jirani yangu anavuta. Akishavuta ile hewa, maana anavuta na wale wadudu wa TB, na yeye anaondoka na wadudu wa TB bila kujielewa kuwa yule niliokaa naye na kuongea naye tayari ana ugonjwa wa TB. Sijui unasikika jamani? Wakina mama huko nyuma mnanisikia vizuri?
Na huu ugonjwa wa TB umegawanyika katika maeneo mawili. Huu ugonjwa wa TB umegawanyika katika maeneo mawili. Kuna TB na kuna ugonjwa wa TB. Narudia tena. Kuna TB na kuna ugonjwa wa nini? Tunaposema TB, inawezekana sisi sote tuliopo hapa tayari tuna wadudu wa TB mwilini mwetu. Lakini kwa sababu kinga yetu ya mwili ni nzuri, ina uwezo wa kupambana na wale wadudu, kwa hiyo hatuonyeshi madhara ya aina yoyote. Ugonjwa wa TB manake tayari wadudu wameshaingia mwilini, kinga ya mwili imeshindwa kuwadhibiti, dalili zinaanza kujitokeza, ndipo unaanza kwenda hospitali kufanyiwa uchunguzi na kubainika una ugonjwa wa TB au una wadudu wa TB. Ile ndio tunaita tayari wewe una ugonjwa wa TB. Sijui naeleweka tofauti ya TB na ugonjwa wa TB. Wakina mama, naeleweka tofauti ya ugonjwa wa TB na TB?
Kwa majina naitwa Deus Paulini Lolela, ni mganga mfawizi wa zahanati ya Ndenyende.
Leo elimu ya kifua kikuu na ukoma imetolewa hapa Ndenyende. Tunataka kufahamu labda kupitia kituo chako hiki cha Ndenyende, maambukizi ya kifua kikuu yakoje na ule mwitikio wa watu kujitokeza kupima, labda kwa mwaka hali ikoje hapa Ndenyende?
Okay, vizuri kabisa ndugu mwandishi. Ni kwamba ni kweli afya ya elimu kuhusiana na kifua kikuu leo imetolewa. Na kwa asilimia kubwa watu ndo hivyo wameitikia na elimu imepokelewa. Kuhusiana na swala halisi na ukubwa wa tatizo la ugonjwa wa TB au kifua kikuu kwa hapa, manake tatizo hili sio kubwa kivile, kwa sababu katika misimu ya mwaka mmoja mpaka miwili inawezekana nikawa na wagonjwa wawili au watatu, naona. Lakini pia inawezekana kwa sababu tu labda ya ukosefu wa elimu na ufuatiliaji, inawezekana kabisa kwamba hawa wagonjwa ambao pengine ni watatu au wawili katika kipindi cha miaka mmoja mpaka miwili, endapo labda familia zao zikifuatiliwa, inawezekana tatizo hili likaweza kubainika, kwa sababu tatizo lenyewe linaambukizwa kwa njia ya hewa.
Pengine sasa kupitia hapo, wewe kama daktari mfawidhi, wito wako ni upi sasa kwa jamii ambayo unaihudumia hapa Ndenyende?
Wito wangu katika jamii maanake ni kuendelea kutoa elimu, lakini pia na kuweza kuendelea kufanya jitihada za kufanya screening ili kutambua watu wenye vidokezo na dalili za ugonjwa wa TB. Kwa hiyo sana sana ni kujikita katika zoezi la kuwaelimisha wananchi, lakini pia na ufuatiliaji kwa kufanya screening kugundua ni wapi wenye viashiria ili kuweza kupata vipimo.
Naitwa Sharifa Nadhiru Linyama, ni mkazi au mwenyeji wa Ndenyende. Maoni ya leo au somo la leo kwa mimi limeninufaisha sana, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nimeyasikiliza yamenikoa, na pengine mengine tulikuwa tuna matatizo yake tulikuwa tunashindwa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa leo tumeamushwa vizuri kwa mpango huu, tunaomba uendelee, tuzidi kuamka zaidi kupita hapo. Na tunashukuru wana Ndenyende wote, akina mama na akina baba, mwamko tunaopata, tunaamini tutakuwa tumeshirikiana kwa zaidi.
Pengine kwa wewe ni mkazi wa hapa, pengine kwa elimu ambayo imetolewa na dalili ambazo pengine zimeelezwa kwa Ndenyende hapo, vipi zipo kwa baadhi ya watu unaziona?
Kwa Ndenyende hapa dalili hizo zipo. Kuna baadhi ya watu wapo zinaeleweka, na ndio maana tumejitahidi kupiga maswali ya TB na ukoma ili tuelewe vizuri, kwa sababu tunavyoelewa kuna dalili zingine za watu tunawaona hata kwa macho kabla ya vipimo vyenyewe. Kwa hiyo tunaamini wale watu wajitokeze kwa wingi, wapime, tuone wanasaidiwaje na serikali ya Mama Samia.
Naitwa Dr. Mkasange Kiongole, mratibu wa TB na ukoma wilaya.
Tupo na mwendelezo wa kampeni yetu ya ugonjwa wa kifua kikuu ndani ya wilaya yetu ya Tunduru kwa kuzunguka baadhi ya vijiji na kutoa elimu ya afya kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu na kufanya uchunguzi kwa wale watu ambao watakuwa na viashiria kuwa inawezekana wakawa na ugonjwa wa kifua kikuu, na wale ambao wanabainika huwa tunawaanzishia matibabu moja kwa moja. Na hii kampeni inaongozwa chini ya usimamizi wa mganga mkuu wa wilaya kupitia kitengo cha TB na ukoma, na ni utaratibu ambao tumeweka ndani ya mwaka 2024 kuhakikisha tunapita maeneo yote ambayo jamii inapatikana na kuzungukia pia na maeneo yote ya shule za sekondari na za msingi kuhakikisha elimu inatolewa na uchunguzi unafanyika kwa wale ambao wana dalili zile ambazo zinaashiria kuwa inawezekana wakawa na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Lakini pia tunaangalia zaidi kwa jicho la pekee watoto wadogo chini ya miaka 5 ambao nao walikuwa wamesahaulika kwa kiwango kikubwa, na wazazi au walezi huwa wanasahau sana watoto wao wanapokuwa na matatizo ya kiafya na kukimbilia muda mwingi kwenye maduka ya dawa kuliko kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Lakini tunapozunguka na kutoa hii elimu ya afya kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu na kutaja dalili za watu wazima na watoto, walio wengi wanajitokeza na watoto wao kufanyiwa uchunguzi, na tunashukuru Mungu tumeweza kuanza kupata baadhi yao wamegundulika na ugonjwa wa kifua kikuu na wapo kwenye matibabu na wanaendelea vizuri. Na uzuri wa sasa, wazazi au walezi wasiogope kuwaleta watoto wao kufanyiwa uchunguzi wa kifua kikuu, kwa sababu zamani tulikuwa tunatumia mpira kunyonya makohozi kwenye tumbo, lakini sasa hivi ule mfumo wa kunyonya makohozi kwenye tumbo kwa kutumia mpira sasa hivi limeachwa, na watoto wote chini ya miaka 5 wanatoa choo kubwa ili kuweza kwenda kupimwa na kubaini kama una ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Tunduru, tunapopata taarifa za mikusanyiko au mikutano ya hadhara ambayo inatoa elimu ya afya, basi tujitokeze kwa wingi ili tuweze kujua nini kinazungumzwa, kujua dalili za magonjwa na hata njia za kuweza kujikinga ili kupunguza kasi ya maambukizi katika familia, katika jamii na ndani ya halmashauri.
Daktari, leo tupo katika kijiji cha Ndenyende ikiwa ni mwendelezo wa kampeni hizi. Pengine ukizungumzia hapa Ndenyende, mwitikio ukoje na kampeni hii itaendelea pia kwa vijiji vingapi ndani ya halmashauri, namna ambavyo pia ofisi yenu imejiandaa?
Mwitikio katika kijiji cha Ndenyende kwa kweli ni mkubwa mno. Wananchi wamehamasika, wazee kwa vijana, wakina mama na wakina baba wamekuja kwa wingi sana na wamekuwa watulivu katika kusikiliza swala zima la ugonjwa wa kifua kikuu na ukoma, na wamejitahidi kuuliza maswali ili waweze kuwa na uelewa mkubwa zaidi. Na hii inatupa hamasa hata sisi wataalamu kuendelea na kuwa na nguvu kubwa ya kuzunguka baadhi ya maeneo mengine ambayo tayari yana wagonjwa au hatujawahi kuyafikia kwa muda mrefu. Na ratiba yetu kwa wiki ijayo inaonyesha tutaenda kijiji cha Misiaje, Njenga, Kazamoyo pamoja na Mbati. Tukitoka hapo tutamalizia Mpanji, lakini tunahitaji siku ya tarehe 23 au 24 kuwe na mkutano mkubwa na waendesha bodaboda ili tuweze kuwapa hii elimu na kuwafanyia uchunguzi kwa wale watu ambao watakuwa wana dalili hizo za kifua kikuu. Lakini pia hawa bodaboda ni kwa sababu wanabeba abiria na wanabeba abiria wa aina tofauti na wenye shida tofauti. Kwa hiyo ni vyema wakawa na elimu hii ya kutosha jinsi ya kujikinga, lakini pia wakiwa wanazijua dalili ni rahisi pia kumshauri hata yule abiria aliyembeba kuwa kwa hiki ninachokisikia kwako inawezekana ikawa ni TB.